Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Siku hii ya leo tunaendelea na somo ambalo tulikuwa nalo hapo jana, somo ambalo lilikuwa likisema karama za kuponya magonjwa mbalimbali, karama za kuponya magonjwa mbalimbali. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Basi twende tukamshukuru Mungu wetu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Sifa na utukufu zikurudie wewe Mungu wetu uliye mwema na mwaminifu siku zote za maisha yetu. Umetujalia uzima asubuhi ya leo na umetupa kibali cha kuishi na umetupa kibali cha kutumika, umetupa kibali na fursa ya kuweza kuabudu, kusifu, kulitukuza jina lako. Maana Mungu ulituumba ili tukuabudu, tukusifu, tukutumikie na tukufurahie uwepo wako. Asubuhi ya leo tunafurahia uwepo wako, tunashangilia utukufu wako uliotuatamia, uweza na nguvu zako katika maisha yetu. Baba, nina kila sababu ya kusema asante kwa kunipa kibali na siku nyingine na nafasi nyingine ya kusikika tena katika chombo cha habari, Nuru ya Kristo ambayo inatuangazia asubuhi, mchana na jioni ili tupate kuishi. Baba, namweka msikilizaji wangu popote pale alipo na mtangazaji wa zamu, nikiwaweka chini ya mamlaka yako na ubwana wa Yesu Kristo, ili Mungu uzidi kutawala na kutamalaki juu ya anga la uweza wako, na watu wote wajue ya kwamba wewe ndiye Mungu, hakuna aliye mwingine kama wewe. Na pia Mungu, ninajiweka wakfu mikononi mwako, kanitumie sasa na mapenzi yako pale ambapo mimi kama mwanadamu ninaweza kukosea katika kujikwaa kwa ulimi au kwa kunena. Baba, naomba utakase kinywa changu na unitie nguvu niweze kuyaeleza matendo makuu ya Mungu kupitia neno lako na katika uwezo wa Roho Mtakatifu uniwezeshe. Na pia naiweka Tanzania mikononi mwako, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote ninawaweka chini ya mamlaka ya Bwana wa Yesu Kristo. Hata kama watakwepa kulitaja jina la Yesu, hata kama watapinga habari za Yesu, bado wewe ndiye Mungu mwenye uzima, mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Wewe ndiye unaweka watu kwenye viti vya enzi. Hata kama watakukataa, bado Mungu utaitwa Mungu. Acha Mungu uitwe Mungu, kwa kuwa wewe ni Mungu. Hakuna aliye kama wewe anayeweza kulinganishwa wala kufananishwa. Mungu usiyekuwa na mpinzani, Mungu usiyekuwa na mshindani, Mungu ambaye huna adui. Wewe ni Mungu, ukiinuka maadui zako wanatawanyika. Maadui za watoto wako ni maadui zako. Na Mungu usimame utamalaki na ufukuze kila roho zilizo kinyume na mapenzi yako katika maisha yetu, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa marafiki wa Divine popote pale mlipo, ni kipindi kingine tunakwenda kuendeleza lile somo karama za Roho Mtakatifu, ili ziweze kutusaidia katika kushinda mambo mbalimbali na kuweza kutumika. Na siku ya jana kwenye kipindi cha semina ya maombezi nilifundisha somo linalosema acha kutumikia shetani au kutumikishwa na shetani. Na nikaeleza vitu mbalimbali ambavyo watu wengi wanadhani ni vya Mungu au vya kimungu, kumbe wanamtumikia shetani au wanatumikishwa na shetani. Na leo tunaenda sehemu ya pili ya kipindi ya somo letu kuhusu karama za Roho Mtakatifu, na tutaona jinsi ambavyo Mungu anasema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutaka karama za Roho Mtakatifu. Na Mtume Paulo anasema takeni sana karama za Roho Mtakatifu katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31, mstari wa 9. Kwa hiyo takeni sana karama za Roho Mtakatifu. Na tukasome Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 7. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikirie, la kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuwasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile na mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza juu ya karama za Roho Mtakatifu. Na jana tulipitia mambo kadha wa kadha na tukaona Roho Mtakatifu kazi yake ni kugawa vipawa mbalimbali kupitia karama za uponyaji ili watu waweze kuponywa. Lengo la karama za Roho Mtakatifu ni kuponya. Na ukienda kwenye kitabu cha Injili ya Luka, Injili ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa 7, Mtume Paulo anaandika anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho kwa kufaidiana. Na hapa leo nitazungumzia habari ya ufunuo. Watu wengi wamekuwa wakitembea kwenye mafunuo au kwenye ufunuo, lakini lengo la Roho Mtakatifu kutoa ufunuo wa Roho si kwa ajili ya mtu binafsi kuhodhi ile karama au kile kipawa cha Roho Mtakatifu alichonacho mtu. Roho Mtakatifu huweza kudhihirisha nguvu za Mungu kupitia karama mbalimbali za rohoni ambazo amekirimiwa mtu. Kwa kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hivyo kama nilivyokuwa nafundisha, nasema karama za Roho Mtakatifu ni kipawa au ni zawadi unapewa wewe kama Mungu atakavyo au kama Roho wa Mungu atakavyo, ili kuweza kufaidiana. Kile nilicho nacho ni lazima nikitoe kwa watu. Watu wengi wanadhani kutoa vitu, na hatumaanishi vitu, tunamaanisha vitu vya rohoni. Vitu vya rohoni ni vya msingi sana kuliko mtu kumpa unga, sukari, akala siku moja akasahau. Lakini vitu vya rohoni ni endelevu ambavyo vinaleta ustawi wa maisha ya mtu kimwili, kiroho na kiakili pia. Kadiri unavyoendelea kusikiliza neno la Mungu ndivyo unavyozidi kujengwa zaidi katika imani. Na Roho Mtakatifu anapogawa kipawa au karama ili aweze kunufaisha au kufaidisha wengine. Kuna watu ambao Mungu huweza kuwatumia, lakini huwa wachoyo, huzuia vile ambavyo Mungu amewapa. Wanavitoa kiasi au wanazuia, wanawapa watu ambao ni wakaribu yao, lakini hawako tayari kuvitoa kwa ajili ya wengine. Udhihirisho huo wa Roho umekusudiwa kulijenga kanisa na kulisafisha kanisa. Kazi ya vipawa vya Roho Mtakatifu au karama za Roho Mtakatifu ni kulijenga kanisa la Mungu na pia kulisafisha au kulitakasa. Pale ambapo hatuendi vizuri, Roho wa Mungu huweza kutumia karama za kuonya, kukemea, na watu wanafika mahali wanaweza kufanya toba na kuendelea katika safari yao ya maisha yao hapa duniani pasipo kujisikia uzito au mzigo au kulemewa, na hatimaye kuweza kukata tamaa wakaacha imani. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14, Wakorinto wa kwanza sura 14, kuna maelezo yanayohusiana na zile karama ambazo Mtume Paulo alikuwa anaainisha ili kuweza kuzitaka kwa Mungu na tuweze kuzipata zitusaidie katika huduma mbalimbali ambazo Mungu ametupa au maisha au kurahisisha maisha katika safari ya wokovu. Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Maana yake kuna kutoa unabii na kuna kupambanua kile kilichonenwa. Sio kila kitu kinachonenwa bila kupambanua ukadhani hicho ndicho Mungu amesema kupitia manabii. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. Huo ni mpangilio wa maongozi ya Roho Mtakatifu ndani ya nyumba za ibada. Sio kila mtu anakuwa msemaji, sio kila mtu anasema, sio makelele. Makelele kwenye nyumba ya Mungu hayatakiwi. Kunahitajika utaratibu wa maongozi ya Roho Mtakatifu kupitia karama za mafunuo. Na tunaona kwa maana mstari wa 31, kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Na roho za manabii watii manabii, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Huo ni mwongozo wa Roho Mtakatifu ambao aliutoa Mtume Paulo akilifundisha kanisa jinsi ambavyo watu wakigawiwa karama za Roho Mtakatifu watakavyoweza kuenenda. Ndio anasema wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Ukirudi kitabu cha Warumi sura ya 8, anazungumzia maongozi ya Roho Mtakatifu, na kuongozwa na Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika maisha yako ya wokovu. Maisha yako ya wokovu bila kiongozi ambaye yeye ndiyo mwelekezaji, kiongozi anayeelekeza njia, anayeonyesha, anayefunua, anayeleta maarifa, anayepambanua, sio rahisi ukafanikiwa katika maisha yako ya imani. Karama hizi zote za rohoni sio sawa na karama za huduma zinazoonyeshwa katika kitabu cha Warumi. Angalia sasa, kuna karama za rohoni na kuna karama za huduma. Turudi kitabu cha Warumi sura ya 12 tuweze kuona tafsiri ya huduma na karama za rohoni. Kwa hiyo kuna watu wanashindwa kuchanganua kati ya huduma na karama za rohoni. Karama za rohoni ni tofauti na huduma, karama za huduma zinazoonyeshwa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12. Hebu turudi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 8. Biblia inasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Kuna kadiri ya Imani. Hiyo ni huduma. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yenu kwenye kufundisha, katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Kwa hiyo tunaona karama za rohoni ni tofauti na huduma. Hapa Mtume Paulo analijenga kanisa la Warumi ili waweze kujua huduma zile karama za huduma na karama za rohoni ni vitu viwili vilivyo tofauti. Na tunaona pia anaeleza kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, anasema ametoa wengine katika kanisa, wa kwanza manabii, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu wainjilisti, wa nne wachungaji, wa tano ni walimu. Five folds. Ukichukua vidole, kidole gumba ni mtume. Unakuja hapa kidole kile kinachosonta nabii, hiki kinachoonyeshwa onyeshwa hicho. Angalia mwinjilisti ni kidole kirefu. Mchungaji hiki kinachovalishwa pete kadogo mwalimu, lakini haka kadogo ndio kana kazi kubwa kwenye pua, kuchokonoa chokonoa masikio na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzielewa karama za rohoni na kuzielewa huduma ambazo mtu anatakiwa kuziomba kwa Mungu au kuzitaka. Biblia inasema takeni, sio kuomba. Ambapo mwamini anapopokea nguvu na uwezo wa kudumu katika kanisa. Kwa hivyo tunapovikwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunagawiwa vipawa au karama na tunapewa huduma katika kudumu katika huduma. Na tunaona zile orodha ambazo ziko kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 12 kuanzia ule mstari wa 8 mpaka wa 10. Tuzirudie hizo huduma, hizo karama ambazo zimeorodheshwa. Mtume Paulo anaandika, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Hapa ni tofauti kati ya karama za rohoni na pia kati ya huduma. Huduma ni kitu kingine, ni ofisi. Karama za rohoni ni utendaji. Ni sawasawa mimi ninaitwa mtu wa Mungu, lakini humu ndani kuna kitu. Ninapoitwa mtu wa Mungu, maana yake ni ofisi yangu. Ninaitwa jina la ofisi yangu, ofisi ya mtu wa Mungu. Kama ningekuwa naitwa mwalimu au naitwa mchungaji au naitwa mwalimu au mtume au nabii au mwinjilisti, hiyo ni ofisi. Sasa katika utendaji ndiko hapa watu wengi wanashindwa kuweza kupambanua, kujua karama au huduma. Mtu anaweza akawa na karama lakini akaigeuza kuwa huduma. Karama ni tofauti na huduma. Ofisi. Kwa mfano mimi ninapotoka kwenda Dar es Salaam, siondoki na Divine Radio, siondoki na ukurugenzi wangu. Ukurugenzi unaisha ninapotoka kwenye Divine Radio. Ni sawa sana mtu aliyeajiriwa kama mkuu wa wilaya ya Kahama, ana Mlingi Macha ndugu yetu, anapotoka kwenda Nzega haitwi mkuu wa wilaya ya Nzega, anabaki kuwa mkuu wa wilaya ya Kahama, mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kwa hivyo anapotoka ana cheo chake kinabaki ofisini, ingawa ni mtu aliye na cheo hicho. Kwa hiyo tunaposema karama za Roho Mtakatifu ni utendaji, ujuzi, maarifa ambayo Mungu ameyawekeza ndani ya huyo mtu mwenye ofisi. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Kwa hivyo mtu anaweza akatoka hapa akasema mimi ni nabii, lakini je, ofisi yako imesajiliwa na Mungu katika utendaji kulingana na zile karama ulizonazo pamoja na huduma ulionayo?
Maana yake kile ulicho nacho kina apply ile heshima yako au cheo chako au nafasi yako. Sasa twende turudie. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, mwingine tafsiri ya lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Unaweza ukaomba ukataka, lakini asikupe kulingana na ile nafasi ambayo Mungu anaiangalia, uaminifu wako katika kutunza siri za Mungu. Maana hivi vitu ni sawasawa na mtu aliyeajiriwa na serikali. Ukiona umeajiriwa na serikali, maana yake umeaminiwa katika uwakili wa ile nafasi. Na pia Mungu vile vile anaangalia mtu kulingana na uaminifu wake kwa Mungu, anaweza kumpa heshima yake, akamuinua, akamtumia kulingana na jinsi anavyopenda yeye kuona jinsi atakavyoitumia hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa mfano wa mkuu wa wilaya yetu ya Kahama. Anapokuwepo hapa Kahama ndio mkuu wa wilaya ya Kahama, hakuna mwingine. Akitoka kwenda kwao kama ni Arusha au wapi, haitwi mkuu wa wilaya, anakuwa ni mtu. Mimi nikitoka hapa nikaenda kijijini kwangu, siendi na uaskofu, ninaenda kwa baba yangu kama mtoto, na wala siwezi kuzitumia zile karama za rohoni au nikatumia huduma nikiwa kwa baba yangu. Ninakuwa mtoto pale kwa baba yangu, hata kama baba angekuwa ni maskini au mdogo sana, lakini bado mimi ni mtoto kwa baba yangu. Kwa hivyo Mungu anapoweka vile vipawa au anapompa mtu karama au anapompa mtu huduma, haimaanishi kwamba zile huduma au karama zile ni za kwake, anazihodhi. Ni kitu kilichotoka kwa Mungu mwenyewe, amependa kumpa mtu. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, mkuu wa mkoa wa Mwanza umetenguliwa ukuu wake wa mkoa. Kwa nini? Rais imempendeza ambadilishe nafasi, ampe nafasi nyingine. Kwa nini ametengua? Kwa sababu yeye ndiye anayegawa au anayetoa. Imempendeza. Kwa hiyo Mungu inampendeza kumpa Mwemezi karama ya miujiza au karama ya uponyaji au karama ya kupambanua roho. Ndio maana mtu anaweza akapewa kulingana na uaminifu wake na connection yake. Hivi vitu unavyoona kwenye maisha ya kawaida, mazingira ya kawaida tunayoishi hapa duniani, tunavyowasiliana, tunavyopendana au tunavyoishi kulingana na uaminifu wa mtu anavyokuamini, ndivyo anavyoweza kukupa nafasi nyingine. Mungu yeye ni zaidi, anaona zaidi na anajua zaidi kuliko sisi tunavyoweza kujua. Kama kiongozi wa nchi anaona ambadilishe mkuu wa mkoa huu, amtoe ampeleke huku, amtoe huku ampeleke kule, ndivyo hata Mungu alivyo zaidi katika kutupatia zile karama na huduma mbalimbali. Haina maana kuwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 12 ile kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 na ngapi hapo 11 zimetaja karama zote za rohoni. Ziko karama nyingi sana za rohoni. Ziko karama nyingi ambazo wakati mwingine hazijawahi kutajwa na mchungaji yeyote kanisani au manabii, kwa sababu Mungu anajua zaidi kuliko jinsi sisi tunavyojua, na anawajua walio wake zaidi kuliko jinsi tunavyowajua. Na karama zinaweza kutenda kazi katika michanganyiko ya namna mbalimbali. Ndio maana mtu anaweza akawa amepewa karama ya uponyaji, lakini pia akawa na karama ya miujiza.
akawa na neno la hekima, akawa na neno la maarifa, akawa na neno la ufunuo. Mtu huyo huyo mmoja akawa na karama ya unabii. Kuna karama ya unabii na kuna unabii kama ofisi. Nimetanguliza kutaja zile huduma tano, five folds. Tunapozungumza five folds ni huduma tano ambazo ndizo zinalisimamia kanisa, na hizi karama zinatumika kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kuna huduma za usimamizi kama ofisi na kuna huduma za utendaji kama nilivyokuwa nafundisha. Kwanza, udhihirisho wa utendaji wa Roho hufanyika kulingana na mapenzi ya Roho mwenyewe pale kwenye kusanyiko au kwenye tukio. Ule mstari wa 11 kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura 11. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake. Anagawiwa mtu peke yake kama apendavyo Roho mwenyewe. Na pale inapohitajika kulingana na shauku ya mwamini ndipo huongezewa. Yaani ndio maana unaambiwa takeni sana karama za rohoni. Ile 31. Takeni sana karama zilizokuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Ukiendelea ile sura 13 anaonyesha njia iliyo bora. Zile karama zinatumikaje? Si kwa matakwa yako, ingawa umetaka Mungu akupe au akugawie na ukapewa, lakini unapewa kanuni ya kuzitumia. Kiongozi yeyote anapoteuliwa ni lazima kwanza afanyiwe uchunguzi kama ni kiongozi safi. Na pili, ni lazima akishafanyiwa uchunguzi aweze kuapa, na anaapa mbele ya kiongozi aliyemteua kwa kutumia msahafu wa Biblia au msahafu wa Korani. Au kama ana imani ataapa kwa jina lake la Mungu wake anayemjua. Na kisha hapa kuna kuapa kiapo cha utumishi wa umma, maadili ya umma, kwamba mimi nitakuwa mwaminifu, sitakuwa na rushwa na kadhalika. Unasaini vile viapo vyote, kiapo cha utumishi na kiapo cha maadili ya utumishi. Na ukishamaliza unapewa kazi rejea ambayo utakwenda kusimamia. Ukishapewa vitu vitendea kazi vilivyoandikwa kwenye karatasi, miongozo mbalimbali inayotolewa na kiongozi aliyekuchagua, ndipo sasa unaenda kutekeleza yale majukumu yako. Huwezi kwenda kutekeleza majukumu yako kama una mwongozo unaokusimamia, inaitwa guidelines. Kwa hivyo tunapopewa zile guidance kama mwongozo unaotuongoza, basi tunasimamia. Na kama kiongozi aliyekuteua akiona kwamba wewe hufai, umepewa mwongozo lakini umeanza kupayuka payuka, umeanza kujifanya kuwa chizi, wanakutoa sasa, wanakupeleka sehemu nyingine au wanakupangia kazi nyingine. Ukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura 13 ambayo inaonyesha mwongozo wa kuzitumia zile karama za rohoni, na pia ukienda ile sura ya 14 anasema utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Karama ya kwanza ambayo ilikuwa inatajwa na Mtume Paulo, anasema watu wahutubu. Kuhutubu ni kutamka neno la Mungu katika maombi kwa sauti. Sio kule kusimama kuhutubia au kuhubiri. Ni pale ambapo unasimama ndani ya kanisa, unaomba kwa akili. Akili zako zinapambanua kile unachokisema. Ndio maana ya kuhutubu ndani ya nyumba ya ibada. Unaposimama kwenye nyumba ya ibada, ndio maana unatakiwa uwe na akili timamu, uongozwe na Roho, uenende kwa Roho, ili kile unachokihutubu au unachokinena kiweze kueleweka katika akili yako. Pili, baadhi ya karama zinaweza kudhihirishwa kwa kupitia mtu fulani mara kwa mara, na inawezekana mwamini anaweza akatumiwa kwa karama zaidi ya moja aweze kuhudumu kulingana na mahitaji yaliyopo. Maanake Mungu anaangalia uhitaji wa watu walioko ndani ya nyumba ya Mungu. Ukiona neno lolote linanenwa madhabahuni, linamuhusu mtu mmoja, ujumbe wa mtu mmoja. Kila mtu anapewa portion yake, anapewa sehemu yake kulingana na Roho Mtakatifu anavyoona mahitaji yaliyopo. Na mwamini anatakiwa kutamani sana karama za rohoni au karama mbalimbali, wala sio moja. Takeni sana karama za rohoni. Usitake mali. Unajua kuna watu anakuja kanisani anataka aombe vitu, aombe fedha, aombe mke, aombe mume, aombe gari, aombe nyumba, aombe vitu. Biblia haijatuambia tusitake vitu, inatuambia tutake karama za rohoni. Na hizo karama za rohoni zinatusaidia kuleta vitu vya mwilini, kuponya ufahamu wetu wa kiakili, kuponya miili yetu. Maana tunapokuwa na zile karama zinatujenga, zinatutakasa, zinatusafisha. Tatu, si kulingana na maandiko na wala si hekima ya kuchukuliwa kwamba sababu ya mtu anatumiwa katika karama inayoonekana sana kuwa mtu huyo ni wa kiroho zaidi. Hapo sasa watu wengi wanaweza wakadhani mtu huyu anayetumiwa sana na roho wa Mungu au na karama, anatumiwa sana karama za rohoni ni yule mtu ambaye anatumiwa kwa sababu ya ukiroho wake, utakatifu wake, au uaminifu wake mkubwa sana. Kwa hivyo mtu huyu anayeonekana zaidi sio mtu wa kiroho zaidi, ni mtu anayetumiwa kwa karama zisizoonekana sana. Kwa hivyo kulingana na maandiko, wala si hekima kuchukuliwa kwamba sababu ya mtu kutumiwa katika karama za Roho Mtakatifu zinazoonekana sana kuwa mtu huyo ni mtu wa kiroho zaidi ya yule anayetumiwa na karama zisizoonekana. Kuna karama ambazo hazionekani. Kila mtu hapa ana karama, amepewa karama, lakini kuna karama zisizoonekana. 4, udhihirisho wa Roho Mtakatifu kwa nia ya karama unaweza kugushiwa na shetani. Kugushi ni kufoji, kutengeneza manipulation, akabadilisha kile kitu halisi akakigeuza kikawa sio halisi. Wako watendaji wa bandia ambao wanaweza wakajifanya ni watumishi wa Kristo. Hebu twende polepole kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Tuone hao watumishi wapi ambao Yesu anawataja wanaotumia karama kwa uongo. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. 24. Tuishie hapo 23. Twende kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 11. Mathayo 24 mstari wa 11, alafu tutaruka mstari wa 24. Na manabii wengi wa uongo watawatokea na kudanganya wengi. Na manabii wengi wa uongo watawatokea na kudanganya wengi. Twende mstari wa 24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hiyo tunaona watu wengi ni rahisi kudanganyika kwa sababu ni neno lilishatamkwa na Yesu. Unabii unatimia wa Yesu. Makristo wa uongo na makristo wa uongo na manabii wa uongo wanaodanganya watu ili mradi wawapoteze. Yamkini hata wateule na wao wataingia kwenye mtego huo. Na jana tuliombea mitego iliyotegwa inasuliwe. Iko mitego mingi ambayo adui anaitumia kwa sababu ya kutokujua. Wanafundisha nasema kile mtu asichokijua ndicho kinakuwa fimbo yake ya kumchapia. Kama wewe hujui sheria, ukavunja sheria, shetani atatumia nafasi hiyo ya kukuchapa. Na watu wengi wanachapwa kwa sababu ya kutokujua. Biblia inasema mwayachunguza maandiko mkidhani uzima uko katika hayo maandiko. Huwezi kuchunguza maandiko peke yake bila kumjua mwenye maandiko hayo au mwenye neno lake. Ni lazima umjue mwenye maandiko yake. Kwa hivyo ukienda kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11, Mtume Paulo tena anaainisha kitu ambacho ni tofauti sasa tunachotakiwa kukijua. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Mtume Paulo anaeleza maneno magumu sana ambayo watu wengi wangeweza kushangaa. Na ukiendelea hapo mstari wa 10 mpaka mstari wa 15 anasema, nimesoma. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Tusome Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 8 hadi 10. Tesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uweza wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Hawakuipenda ile kweli ili wapate kuokolewa. Ukiona mtu yeyote ni mpinga Kristo, atapinga mafundisho yaliyo ya kweli, atakataa maneno yenye uzima, ataipinga kweli kwa uovu, kwa sababu yeye hana roho wa Kristo. Mwamini hapaswi kuamini kila udhihirisho wa roho wa roho. Maana roho, tunapotaja roho ameandikwa kwa herufi kubwa. Huyo ni roho wa Mungu au roho wa Kristo. Ukiona pameandikwa kwa herufi kadogo roho, inaweza ikawa roho ya mwanadamu au roho ya shetani au roho ya mpinga Kristo. Lakini Biblia inatushauri tuzijaribu roho, tupime matokeo ya kile ambacho kinatendwa. Sio kila kitu tunaweza tukaamini. Mtu akakwambia njoo na ndoo yako ya kuogea, njoo na sufuria ya kupikia, njoo na fagio. Usiende na fagio lako. Lazima tuzijaribu roho kama zimetoka kwa Mungu au zimetokana na Mungu, kwa sababu ya manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Soma pale wa Korinto, kitabu cha Injili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Tusijaribu roho, tusiamini kila roho, hata kama itataja kwamba Yesu au itataja Kristo, lakini je, matokeo ya kile kinachotajwa, matokeo ya kile kilichotendwa kinaleta kweli udhihirisho wa nguvu za Mungu? Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20-21. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Kwa hiyo tunaona ni lazima kupima ubatizo wa kweli katika Roho Mtakatifu kulingana na matokeo. Kwa mfano, Roho Mtakatifu anatubatiza, anatujaza au anatujaa. Maisha yako yanazaa tunda la Roho. Je, wewe ni mtu mwaminifu katika jamii unayokaa na mwaminifu kwa Mungu? Sasa tuone karama moja moja katika utendaji wake, kama Mtume Paulo anavyodhihirisha karama mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu huweza kumkirimia mwamini. Ijapokuwa aelezei hapa jinsi zilivyo, tunaweza kukusanya maelezo hapa na pale kutokana na haya mbalimbali ambazo yeye aliziandika. Kwanza tuone karama moja moja. Neno la hekima. Hili ni matamshi ya hekima yanayosemwa kupitia utendaji wa Roho mwenyewe. Nimesema hivi, tutaona matokeo ya kile kilichotendwa, kile kilichonenwa, kilichotamkwa. Mtu anaweza akatoa neno la hekima, lakini je, hilo neno la hekima linaleta udhihirisho wa kile kilichonenwa au kilichotamkwa? Kama Roho Mtakatifu anamkirimia mwamini, utendaji wake wa Roho uko sawasawa na kusudi la Mungu juu ya watu. Na neno la hekima huleta ufunuo wa neno la Mungu au neno la hekima ya Roho Mtakatifu kwa tukio maalumu au juu ya tatizo. Kwa mfano, mtu ni kiwete, amekaa mahali, neno la hekima linasema simama au inuka uende. Ule ni ufunuo wa Roho Mtakatifu juu ya tatizo la mtu. Ni neno maalum la Mungu kupitia kinywa cha mtumishi aliyepewa karama ya neno la hekima. Ukirudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6, tuone jinsi ambavyo karama ya Roho Mtakatifu ya neno la hekima ilivyoweza kutenda kazi hapa kupitia watumishi wake. Lakini tuanze mstari wa 5. Tuanze mstari wa 9. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na Waiskenderia na wale wa Kilikia na Asia wakaondoka wakajadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na hiyo roho na huyo roho aliyesema naye. Haleluya. Tunaona watu wa kanisa la Mahuru, sinagogi la Mahuru na Amfilia waliweza kushindana na Stefano. Ile hekima iliyokuwa ndani yake iliwashinda wote, masinagogi yote. Sinagogi la Mahuru ni sinagogi la shetani, wale waliokuwa wanapinga kazi ya Yesu, mahubiri ya Yesu, injili ya Yesu na watumishi wa Yesu walipingwa na masinagogi ya Mahuru. Ukiendelea mbele utaona hata Mtume Paulo alimtokea huko mbele.
Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa 13 mpaka mstari wa 22. Tuanze mstari wa 12. Basi mkutano wote wakanyamaza, wakamsikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akasema, ndugu zangu nisikilizeni. Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na maneno ya nabii yanapatana na hayo kama ilivyoandikwa. Baada ya mambo hayo nitarejea nami nitajenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao, asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele. Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa kwa damu na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi. Hawa ni wanafunzi wa Musa, bado wanaendelea na historia ya Musa. Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu. Wakaandika hivi kuwapeleka kwa mikono yao. Umeona, neno la hekima linaingia ndani ya kinywa cha Yakobo. Anaanza kuhutubu na kuwaambia kile ambacho Mungu alikusudia kwa ajili ya mataifa. Hata hivyo, si sawa kuwa na hekima ya Mungu kwa ajili ya maisha ya kila siku. Neno la hekima linakuja kwa kulisoma neno la Mungu kwa bidii na kulitafakari na kuzijua njia za Mungu na neno lake, kwa kuomba kama alivyoagizwa Joshua. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Kwa hivyo hekima inakuja kwa kulisoma neno la Mungu, sio hekima ambayo unaihodhi au unaimiliki. Kuna watu wanaitwa watu wenye hekima mtaani. Hiyo ni hekima ya kidunia au hekima ya kibinadamu. Hili ni matamshi yaliyovuviwa na Roho Mtakatifu yanayoleta ufunuo wa ufahamu kuhusu watu. Ninaposimama nikapata neno la maarifa, linaleta ufunuo wa ufahamu kuhusu watu na mazingira yao. Kweli ya Biblia inayofundishwa mara nyingi limekuwa na uhusiano wa karibu na unabii. Unapopata neno la maarifa ni sawasawa na mtu ambaye anaona, nabii anayeona, muonaji kwa lugha nyingine ya kisasa au ya zamani. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako?
Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake hakikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Anania aliposikia maneno hayo, akaanguka akafa. Hofu ikawapata watu wote walioyasikia. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Kwa hiyo unaona neno la maarifa ambalo Mtume Petro aliweza kulitamka likaleta matokeo ya kutisha. Anania na Safira wakafa kwa sababu ya kuzuia kile ambacho Mungu alikuwa amewapa ili wawe waaminifu. Na ndio maana nimesema uaminifu ni jambo la muhimu sana kwa Mungu. Kwenye neno la Mungu, kwenye maisha yako ya kawaida, ni lazima uwe mwaminifu. Ukienda kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 47 na 48. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 47. Ni nani awezaye kuzuia maji hao wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Huyo ni Mtume Paulo. Anazuiwa aendelee kukaa mahali Mtume Paulo anazuiwa ili aendelee kukaa mahali pale awafundishe. Hilo ni neno la maarifa lililoonwa kwa kuona watu wamefunguliwa. Na Mtume Paulo pia, ukienda kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura 15 utaona jinsi ambavyo karama ya neno la maarifa inavyotenda kazi. Uzuri wa Biblia haipingani, na kila mtume aliandika kulingana na jinsi alivyoongozwa juu ya kila ambacho kilikusudiwa juu ya karama za uponyaji. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sio mtu anasimama tu mimi nabii, anaanza kutabiri tabiri. Kutabiri sio unabii, sio karama ya unabii. Unatabiri, unaweza ukatabiri kitu kisitokee. Unaweza ukajiita nabii. Biblia kwenye kitabu cha Musa, nabii yeyote aliyetabiri kitu alafu hakikutimia alikuwa anapigwa kwa mawe na uwawa. Vitu vingapi watu hapa wamevisema? Karama ya saba, kupambanua roho. Karama hii ni uwezo maalumu unaotolewa na Roho ili kwa uhakika kuweza kutambua na kupima unabii na kupambanua iwapo unabii huo umetoka kwa Roho Mtakatifu au sio. Maana yake watu wengi wanaamini uongo. Anaanza kukuambia mimi nabii, Mungu amenionyesha, nilimeongea na Mungu. We Mungu uliongea naye wapi? Maana shida hapa ni kutuambia mawazo yako, akili zako zilivyokupelekea. Umeota ndoto, unasema eti Mungu aliongea na wewe, au umepata mafunuo. Kanisa linachanganyikiwa na watu wanachanganyikiwa na hawajui wasimame wapi. Wasema nabii kasema. Kasema kama mtu anayekula ugali, hajasema Roho wa Mungu. Kile kinachonenwa na Mungu huwa kina udhihirisho wake kulingana na neno. Huwezi kutoa unabii ambao hauandamani na neno la Mungu. Na hapa wakisikia wataanza kuambatanisha na neno la Mungu ili kupata uhalali wa kile walichokisema. Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wa 29. Na manabii wanene wawili au watatu na wengine wapambanue. Tunapewa karama ya kupambanua, kujua hicho kilichonenwa ni Roho wa Mungu au ni mawazo ya mtu au ni msukumo wake binafsi. Mtu anaweza akasema nimeona, nimeonyeshwa. Mtu atakayetoa milioni 10 wa kwanza. Kuna mtu mmoja alinishangaza, Alikuwa mjanja sana. Akasema atakayekuwa wa kwanza kuleta milioni 10 hapa ndiye atakayebarikiwa. Watu walikimbia, sio walienda wapi kuzitafuta hizo hela, zilipatikana. Hizi ni nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho zinakaribia. Watajitokeza walimu wengi wa uongo, kama tulivyosoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 5, ambao unaeleza kutakuwepo na upotoshaji wa imani na watu wataipotosha Biblia. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Yako mafundisho ya mashetani. Karama hii itakuwa ni ya muhimu sana kwa kanisa kupambanua. Muombe Mungu akupe roho ya kupambanua roho zatoka kwa Mungu au ni za shetani au za mpinga Kristo. Karama ambayo kila Mkristo anapozaliwa mara ya pili huweza kuipokea ni kunena kwa lugha, linalomaanisha udhihirisho wa Roho, na kuna mambo ambayo hayana budi kuzingatiwa. Kunena kwa lugha kunaweza kuwa katika lugha, kunaweza kuwa katika lugha zinazozungumzwa sasa. Unaweza kama hujasoma, hujawahi kufika Uingereza, lakini Mungu amemkusudia mtu katikati ya kusanyiko, akasikia mtu akinena kwa lugha, mtu akafasiri Kiingereza au lugha ya Kijerumani au lugha ya Kirusi. Huwezi kuongea Kirusi wakati hakuna Mrusi ambaye anatakiwa ajue au asikie. Na ziko lugha ambazo hazijulikani, wanaita lugha za mbinguni au lugha za malaika. Lakini Mtume Paulo anaainisha pale kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 13. Anasema nijaposema kwa lugha za malaika, lakini kama sina upendo mimi si kitu. Usemi wa jinsi hii hautokani kwa kujifunza au kwa kukalili. Kuna manabii ambao wote wanazungumzaga kunena kwa lugha kwa namna moja. Utajiuliza walijifunza chuo gani? Yaani akianza kunena ananena hayo hayo, na akija kesho ananena yale yale. Kunena kwa lugha sio kukalili zile lugha ambazo ni za kila siku, kwa sababu ujumbe unaotolewa katika kuongea na Mungu lazima maneno yatofautishwe. Huwezi kuwa unamwambia mtu kila siku neno hilo hilo, Mungu hawezi kukubali. Turudi tena pale Warumi, wa Korinto wa kwanza sura 14 mstari wa 14 na mstari wa 16. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje amina, baada ya kushukuru kwako akiwa hayajui wayasemayo? Kwa hiyo kuhutubu, kusikika kwa akili, kusema kwa akili, sio kwa roho. Kila kitu yaani mtu anaingia ibadani, yeye ni ananena kwa lugha, ananena kwa lugha mpaka anamaliza. Sasa huyu aliyekaa pembeni yako atajuaje kwamba umeshukuru au umebariki? Ni muhimu sana kunena kwa lugha ukijumulisha na roho za binadamu au za kibinadamu. Roho wa Mungu huingiliana ili mwamini aweze kuwasiliana na Mungu moja kwa moja, yaani katika maombi, katika kusifu, katika kubariki na katika kushukuru. Huonyesha na kutamka katika ngazi za roho ya mtu badala ya akili. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiombea mwenyewe au kuwaombea wengine kwa msukumo wa moja kwa moja wa Roho Mtakatifu, mbali na shughuli zinazoendelea Katika akili. Kwa hiyo ukisoma vizuri kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12, 13, 14 utagundua mambo mengi ambayo Mtume Paulo anayaainisha kwa kanisa. Twende ule mstari wa 15. Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wa 15. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Mstari wa 28. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Unakuta kanisa kila mtu ananena kwa lugha. Hakuna mtu anayemsikiliza mwenzake, hakuna mtu anayejua kile kilichonenwa. Sema na nafsi yako, sema na Mungu, usiwapigie watu kelele. Kunena kwa lugha katika kusanyiko ni lazima kuambatane na tafsiri au kufasiri iliyotolewa na Roho Mtakatifu mwenyewe, ambayo inaleta yanayozungumzwa, kuelewa maana au matamshi yanayotamkwa na jamii ya waamini walioko ndani ya nyumba ya Mungu. Ujumbe wake unaweza ukawa na ufunuo, ufahamu, unabii na mafundisho kwa ajili ya kusanyiko, si vinginevyo. D. Kunena kwa lugha katika kusanyiko lazima kufanyike kwa utaratibu. Anayenena hatakiwi kutekwa na hisia zake au kushindwa kujidhibiti. Ni lazima kuwepo na utaratibu unaoongozwa na Roho Mtakatifu. Karama ya mwisho, tafsiri ya lugha. Huu ni uwezo unaotolewa na Roho mwenyewe na kuelewa au wa kuelewa, kuelezea maana ya maneno yaliyonenwa katika lugha. Pale yanapofasiriwa kwa ajili ya kusanyiko, lugha hufanya kazi ya kutoa mwongozo wa kuabudu na kuomba au kama unabii. Jumuiya ya waamini ndani ya kusanyiko ndipo inaponenwa kushiriki katika ufunuo huo uliovuviwa na Roho Mtakatifu. Lakini lugha zilizofasiriwa zinaweza kuwa ni njia ya kujenga wakati wa kusanyiko zima linapopokea usemi huo wa lugha. Karama inaweza kupewa yule mtu anenaye kwa lugha au mtu mwingine, na wale wanenao kwa lugha inawapa pia kuomba karama za kufasiri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hizi karama ndani ya nyumba ya Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Jioni leo tutaombea kazi za mikono, tutaombea biashara na uchumi wa watu, ili mapepo yasiatamie kazi zako, yasiatamie uchumi wako, yasiatamie biashara yako. Mungu akubariki.
Amin. Barikiwa pia mtu wa Mungu. Na msikilizaji, naamini umebarikiwa na pato fahamu ya siku hii ya leo, ambapo tumeendelea na somo la jana, karama za kuponya magonjwa mbalimbali,